Kwenye simu Feisal Salum na rais wa Yanga wamekwenda wamekumbatiana kwa kuonyesha mpira nini sio uadui.
Pale mbele kwenye pitch.
Hawa wanatengeneza uadui, wanatengeneza chuki wanafiki hao.
Na kubatia nini?
Hawa rais wa Yanga engineer anakulia basi.
Na Baharia nani?
Sikiliza.
Baharia nani?
Mwasi aongee.
Hata sisi na baharia nani?
Sikiliza.
Kutoka na medali pale.
Mwasi aongee. Kwanza mashabiki tuna haki yetu.
Aongee nini?
Ngoja basi.
Ngoja basi, tulia.
Ngoja. Mwasi aongee. Ngoja.
Pigane jamani.
Sikilize Besa.
Mimi nimempongeza rais wa Yanga engineer.
Sawa.
Wadui
Kama mwenyekiti.
Kaonyesha kwamba mpira sio nini? Sio uadui.
Sio wadui.
sisi kwani mashabiki wa Yanga tumemweta Feisal wadui gani?
Leo Godi anachokifanya, sio kwa namna ambavyo yeye anarani Feisal alivyofanyaje, alivyoshangilia.
Aliposhangilia.
Na sisi tumemsomea.
Sisi
Sasa kosa letu liko wapi?
Nini?
Manara.
Tumempiga hivi. Haya, ngoja, tumempiga pesa.
Rais kuondoka. Yuko na vijana wake.
Tumempiga.
Yuko na vijana wake.
Sugu.
Godi, nawakumbusha. Mwaka 2000
Mashabiki kazi yetu kusomea na kushangilia.
Luis Figo anatoka Nou Camp anakwenda Santiago Bernabeu.
Ulitaka tufanyaje?
Luis Figo anatoka Barcelona anakwenda Real Madrid. Uhamisho ambao wana Barcelona wote walichukia. Moja, inawezekana mchezaji alikuwa na mahitaji mazuri kwenye timu. Ngoja, sikiliza bwana mdogo. Wewe nakutia chuma nne, tulia.
Wewe
Bora huyu mwenzako.
hata huyu ana bora.
Bwana bora. Huyu ndio lazima nule.
Mbona kama kanuna bwana Kisugu bwana.
Tunafundisha.
unajua kwa nini tunapoongea katika hizi kamera watu wanakwenda kusikiliza?
Ngoja.
Tuwe na nidhamu
Sawa.
ili watu waliosikiliza wakajifunza japokuwa jambo dogo. Sasa tutoka tunafanya kama bata.
Tuendelee Kisugu, wewe mzungumzo hoja yako.
Twendeni kwenye hoja za msingi ili watu wafanyeje, waelewe.
Sawa.
Kwa sababu moja, mimi ninachojua kwa mara ya kwanza toka Mungu aiumbe dunia, mimi leo nimempongeza rais wa nini wa Yanga kuonyesha namna ambavyo mpira sio uadui.
Sasa shabiki gani wa Yanga kaleta wadui kwenye mpira?
Sio maana vizuri.
Mimi labda nioji hapo, nijibu hapo.
Leo hii
Shabiki gani wa Yanga kaleta wadui kwenye
kwa kauli za Godi, kwa kauli zake mwenye mindset vizuri anakwenda kutengeneza nini?
mpira?
Chuki katika mpira. Anasema waziwazi amekwenda kumdhihaki rais wa nani? Ana ushahidi huo?
Ndio.
Upi?
Feisal kascore goli. Kaja kwenye upande wa mashabiki wa Yanga. Kwanza akatuambia tusome namba yake jina. Lakini sisi wengine mabaharia hatukusoma jina.
Tumesoma.
Sisi tukaangalia wowo, wala hatukusoma jina. Hadi alipogeuka sisi hatukusoma jina, sisi tuliangalia mzigo. Baada ya nisikilize vizuri basi. Baada ya Feisal kuonyesha kwamba ana mzigo, akatuonyesha yeye, akageuka tena
Mimi siwezi kuzungumza nadhalilika, mimi mtu mkubwa bwana.
Piga knockout.
akatuambia hapa nyinyi hamtoki. Na sisi tukamwambia sisi hapa tunatoka, wewe ndio utaondoka naye. Mpira ukachezwa dakika 90 kala chuma 4. Mpira umemalizika, Yanga kavaa medali ya ubingwa, yeye kavaa medali ya mshindi wa pili. Pale sisi tukashangilia sasa, tukamuuliza kati ya sisi na wewe mwanamume nani? Jibu hakutoa. Sasa muendeleze, chuki yangu iko wapi? Mimi chuki
Moja, nafikiri Godi anasahau alichokizungumza. Amesema moja kwa moja amekwenda kumdhihaki rais wa Yanga Engineer Hersi.
wa Yanga
Mimi katika utaalamu wangu kuangalia skuli ya engineer katika kule, ukiangalia VIP B walikaa viongozi wengi. Ushahidi upi wa kusema kwamba Feisal alikwenda kumdhihaki? Hiyo moja.
kaenda kupatia mkono, kafanya hivi hapa, Feisal
Pili,
Godi, Godi, Godi.
kafanya hivi, kama mjaona si tumeona, kafanya hivi, kasema hapa.
Ama
Pili,
Sasa kamlenga nani?
Feisal goli alilokwenda kufunga amelipata kwenye goli la wapi? La kusini. Mashabiki wa Yanga wanakaa wapi?
Kusini.
Kusini.
Na Dube kafunga goli la wapi? Na mashabiki wa Azamu wako upande gani? Dube alivyofunga alifanya nini? Kwani Dube hakutokea Azamu? Au Dube hajui mpira unachezwaje? Au Dube hajui kufunga?
Mamaliza.
Sijamaliza mpaka utakaponalimwaga, kwa sababu kuna mtoto amemleta na mtoto kauponza. Kwa hata ile nyimbo ile ya mtoto kauponza, mtoto kauponza ilikuwa inawahusu wao. Yaani yule bwana aliuimba maalum kwa ajili yao.
Bwana, unamsikia Godi anachokidai? Mimi Godi nimemsikia lakini sijamuelewa.
Huwezi kanielewa. Kodi ngumu.
Nimemsikia lakini sijamuelewa anachokizungumza.
Yaani huyu namrudia tena anielewe.
Yeah.
Kwenye maisha yake ya Azam FC, mimi kumwaga jasho la kumfunga goli nyingi huo muda sina.
Mimi nikimfunga moja mbili sio story mtaani mpaka nianze kuhangaika kufunga migoli mingi. Migoli mingi wa kumkandika ni huyu. Yaani huyu ukimkandika chuma nyingi, unajua unaenda mtaani unaenda kumcheka hata mwaka mzima hata miaka 10. Ila huyu wa kusulubiwa goli moja goli mbili, kilichomponza ni yule mtoto. Mtoto kautaka mchezo mgumu, alikuwa anautaka afu hauwezi. Yeye yuko peke yake. Sisi tuko milioni 35. Sasa wewe unaweza wapi? Maana sisi tuko milioni 35. Jumlisha na wale wa ndani wacheze, alafu sisi tuliokuwa majukwani tushangilie, yeye ana uwezo kuubana huo nani alouponza. Maana unajua Vaika uponza kweli na kauponza sio sehemu ndogo, kauponza sehemu kubwa mpaka Bakhresa anachekwa saizi hawezi kwenda hata msikitini.
Mpaka
Bakhresa hata msikitini sasa hivi hawezi kwenda kwa sababu akienda tu Ijumaa imamu anaanza naye. Swala tano, lakini kama umeswali nne basi inakuwa kama magharibi au isha nne. Kauponza Feisal. Sasa shekhe akisikia isha swala rakaa nne anahisi kama kataniwa, kumbe watu wanataja rakaa tu.
Labda mimi huyu Feisal alivyofunga lile goli la kwanza wamechukia sana, sababu ni mchezaji ambaye anamchukia.
Kwani ni nani?
Mimi nakwambia ukweli, nisikilize nikwambie, Feisal kauponza kitu gani?
Yeye ni nani?
Feisal ni mchezaji wa Azam FC,
Hivi kutukatia miuno, kaja kutukatia miuno pale. Anafunga goli kaja kukata miuno, anasema yeye hapo hatutoki.
amefunga goli lazima afurahie. Amefunga goli yeye ni mwamba, yeye ni mwamba.
Haya tumetoka tujatoka. Haya mwamba nani mwenye medali ya ubingwa nani?
Nani wewe katika nani?
Mata mwamba amechukua kombe. Nani kabeba kombe? Kombe lilikuwa uwanjani kati ya Feisal na wale wa Yanga.
Kombe la mbao, lile kombe la mbao, kombe la mbao, naam, lile kombe la mbao Zanzibar
Zanzibar na Zanzibar na Zanzibar na lambao. La CRDB.
umetufunga kutubahatisha penalti, penalti hazina mwenyewe, kutufunga kutubahatisha lile kombe la mbao.
Lambao. Nalo lambao. CRDB nao ametengeneza mbao.
Hasa kwa taarifa yako mimi nakupa Godi, ule ni mtego, ule ni mtego, ule ni mtego, thubutu ya kanyage ule mtego.
Sasa tunaona mikwala yao. Yaani kwa kupiga mikwala hawa. Wale mikwala. Upi huo?
Usijue kwamba tumefungwa 4 juzi kwa makosa ya wachezaji wangu beki kwa kuto kuelewana vizuri ndani ya dakika 30 kipindi cha kwanza. Usitarajie kwamba Azamu ni mbovu. Azamu sio mbovu, Azamu ni nzuri kuliko Simba na Yanga. Mimi nakupa ukweli, kuliko
Azamu ni nzuri
Kuliko Simba.
Simba na Yanga.
Mwana Simba yupo.
Yaani Azamu ni nzuri kuliko Simba na Yanga.
Mwana Simba. Mwana Simba unasikia huko lakini
Azamu ni nzuri kuliko Simba.
Nimemsikia ndugu yangu anasema Azamu ni nzuri
wana
Kuliko Simba.
kuliko Simba na Yanga.
kuliko Simba na Yanga.
Kuliko Simba.
Sawa. Sasa
Hapo Yanga kata kuliko Simba kwako.
Kuliko Simba.
mimi hoja yangu ndogo, tulikuwa kwenye michuano ya ngao ya jamii na Azamu ndio kamaliza nafasi ya pili kwenye ligi, sio? Tumeenda katika michuano ya ngao ya jamii, lakini mtu aliyemaliza nafasi ya pili katika ligi kuu, sawa, yani ni yeye pamoja na Kosi ambaye yeye amekwenda kuongoza kwa kufungwa magoli yeye na Coastal Union, kwa maana idadi nyingi ya magoli, si unanielewa eh?
Hapo anasema huyu.
Yani yeye anasema yeye ni bora kuliko Simba, lakini ndio timu ambayo pia imeenda kuongoza kwa kufungwa magoli mengi, takriban magoli 6. Hesabu kule alishinda goli ngapi? Mechi ya kwanza 5-2.
5-2.
Chukua na 4 alizopigwa nani?
Funga 6.
Kafungwa goli ngapi?
6.
Simba amefungwa goli ngapi?
Labda nimwambie kitu kimoja.
Tunakwenda kwenye takwimu ya ngao, lete maiki kwanza hapa.
Mwache mkatiba huyu.
Tunakwenda kwenye ngao, takwimu za ngao, si ndio? Tutoke kwenye ligi. Yaani maana yake ni kwamba tunakuja sasa, kama yeye ni bora kwenye ligi ya NBC,
Azam kafunga goli 6.
Msimu unaokuja ni bora Msimu ujao ni bora.
nakubali, sio? Kwa maana ya ligi ya msimu ulio, kwa maana ya ligi bodi, kwa maana ya ligi ya msimu uliofanya nini? Ulioisha, ili kwenda kufungua msimu mpya, sawa, 24 25 kuelekea ngao ya jamii, si ndio? Maana yake alitakiwa aendelee kumaintain ubora wake kwa kuonyesha kwamba mimi nimemaliza nafasi ya pili katika ligi, lakini nakuja huku, sawa, naendelea kuonyesha ubora wangu, lakini ndio miongoni mwa timu ambaye anakwenda Champions League, sijui si unanielewa eh? Anaenda Champions League, sawa, ndio maana yake anaenda kukutana na APR.
Champions League kimataifa hiyo.
Akitoka hapo maana yake anamsubiri kati ya Pyramid na timu kutoka Zanzibar, si
Pyramid.
Sema anakutana piramidi tu moja kwa moja.
unanielewa eh? Sasa maana yake angalia sasa, anakwenda kuruhusu goli 6, sio?
Lakini si unajua Azam anabadilika.
Sasa kubadilika, unatakiwa uanze kubadilika wapi?
Siwezi kujua kama wako
Itakiwa uone mwendelezo. Yeye anasema bora, kwa hiyo mimi
Labda
kujua kama Azamu
nampa takwimu hizo, sawa eh? Lakini mimi nimekwenda kucheza mechi zangu mbili, tulikuwa timu nne, huwezi kukutana na timu zote katika kanuni hii ya ngao ya jamii, huwezi kucheza timu zote, yani haiwezekani, haipo kwamba huwezi kucheza na timu zote ambazo unakutana.
Kweli.
Ndio maana Yanga amecheza mechi ngapi? Kila mtu kacheza mechi mbili, Simba mechi mbili, Azam. Kwa hiyo usingeweza kwenda kucheza na timu zote tatu, lazima ucheze na timu mbili, kwa sababu moja inatoka, mbili zinakwenda. Kwa hiyo katika mechi zake alizocheza amekwenda kuruhusu goli 6. Kwa hiyo hii ni sehemu ya wao kwenda kukaa na kutafakari.
Sasa hapa tuishie hapa kwenye goli 6. Bwana amezungumza kwamba mmeweza kuruhusu goli 6. Nyinyi na Simba nani bora?
bora Azam. Ninaposema bora Azam, ninaposema bora Azam nina maana yangu.
Nisikilize, ninaposema bora Azam na maana yangu. Sawa? Azam imemaliza msimu uliopita ikiwa namba 2. Yanga namba 1. Sawa? Tumerudi tena. Washirikisho acheze na klabu bingwa, washirikisho acheze na klabu bingwa. Coast shirikisho, Azam klabu bingwa. Yanga klabu bingwa, Simba shirikisho. Mwisho wa siku maji na mafuta yalijitenga yenyewe.
Maji
na mafuta yalijitenga.
Kwa hiyo washirikisho wakaanza saa 9.
Washirikisho wakaanza saa 9, walikutana wenyewe kwa wenyewe, na klabu bingwa walikutana saa 1.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kuzungumza washirikisho walinogesha sherehe saa 9.
Washirikisho walicheza kwenye hadhi ya shirikisho na klabu bingwa walicheza katika hadhi ya klabu bingwa.
Narudi kumkumbusha walipokutana mechi ya mwisho kwenye NBC, sio sawa? Walipokutana wao kwenye mechi zao za NBC matokeo yalikuwaje?
Kati ya
wewe na huyu ambaye mlishikana na imani, matokeo yalikuwaje?
Azam alimfunga, tulimfunga Yanga chuma 2-1.
Mechi ya iliyofuata,
mechi ya mwisho umesema Azam tulimfunga Tuliona pointi.
mechi zote mbili ilikuwaje? Tuliona pointi. Sasa ndio narudi nasema
mbili za mwisho.